Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii na madhabahu hii ya Mwalimu Ezekiel Malando. Mungu akubariki sana kwamba tayari umejiunga pamoja nasi usiku wa leo katika madhabahu hii kwa ajili ya ibada na maombi mazuri kabisa, tukiwa kwenye mfululizo wa siku 14, yakiwa ni maombi ya siku 14 za kuzaa matunda, maombi ya kuzaa matunda. Tulikotoka ni mbali, palipobaki pamebaki mwendo kidogo, lakini tunaamini kabisa ya kwamba utapata nafasi ya kumzalia Mungu matunda. Maisha yako yatakuwa na matunda, maisha yako yatakuwa na matokeo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi adui amezuia matokeo, amezuia matunda, amezuia kuzaa kwa muda gani, amezuia, hatutaki kujua, lakini kwenye hii madhabahu kwa siku hizi ambazo Mungu ametupa, tunaamini kabisa ya kwamba utazaa matunda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu sana na Mungu akubariki. Nikwambie ya kwamba uko mahali sahihi na kwa wakati sahihi, kwa hiyo hutajuta wala hutajutia muda wako wala hutajutia MB zako wala hutajutia utayari wako, na pale utakapomtolea sadaka pia hutaijutia sadaka yako ambayo utakuwa umemtolea Mungu kwenye hii madhabahu. Karibu sana, ni kuombe mambo machache. Jambo la kwanza, kama ndio kwa mara ya kwanza ama mara ya pili ama hukuwa umepata nafasi ya kusubscribe, basi karibu sana, bonyeza hilo eneo la kusubscribe hapo unapotazama kwenye kifaa chako ambacho unatumia kufuatilia ibada hii, Mwalimu Ezekiel Malando, subscribe hapo, lakini pia like hii video ambayo unaitazama sasa. Neema ya Mungu ikusaidie kufanya hivyo. Lakini jambo la tatu, share linki, share ujumbe, share video hii kwa watu wengine wengi waweze kufuatilia, waweze kujifunza, lakini pia waweze kusaidika na maombi ambayo tutayaomba kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo kwenye status yako share, lakini pia kwenye magrupu ulionayo share, watumie watu wengi kwa kadiri unavyoweza, lakini pia wengine kwenye jumbe za kawaida watumie, waambie madhabahu tayari imefunguliwa na ibada imeanza, tunataka kuzaa matunda. Maisha yasiyo na matunda sio maisha Mungu aliyotuumbia. Wakati tunaanza siku hizi tulikusomea kile kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 27 na wa 28. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, 28 inasema akambariki na akamwambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo swala la kuzaa ni swala la baraka, na ni baraka ambayo Mungu alitupa. Ndiyo kauli ya kwanza, ndiyo tamko la kwanza ambalo Mungu alilitamka kwa wanadamu, kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo pale ambapo kumekuwa na vikwazo na vizuizi tumevitazama, roho zilizokuwa zinazuia usizae, roho za utasa tumezipiga hapa kuhakikisha ya kwamba unazaa, maisha yako yanakuwa na matunda, ile baraka ya Mungu iweze kufanya kazi kwako. Tunaamini na kwenye siku hizi tatu ambazo zimebaki, Bwana atakusaidia na utazaa matunda. Kwa hiyo washirikishe watu wengi maisha yao yaweze kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia wakati unafuatilia, unayo nafasi ya kukomenti hapo, unayo nafasi ya kukomenti hapo. Andika ujumbe wako. Kuna maneno nitakueleza kuandika, wewe andika. Kuna maneno nitakueleza kusema, sema, tamka, kwa sababu malaika wa Bwana watakuwa wanachukua maneno yako unayoandika, wanachukua na maneno yako unayoyatamka, wanayafanyia kazi na matunda utazaa. Wakati unafanya hayo, unawakaribisha na watu wengine, basi nipate nafasi ya kuomba na kufungua rasmi ibada yetu hii. Tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Ninalibariki jina lako kwamba watoto wako na watumishi wako wameshinda salama tangu siku hii ilipoanza. Ulianza nao, wengine alfajiri na mapema, wengine asubuhi, e Bwana, lakini umekuwa pamoja na kila mmoja mchana kutwa, alasiri, jioni na hatimaye ni usiku tena. Umewashika, umewaongoza, umewasaidia, Wezesha katika mambo mbalimbali, katika mambo ya familia, lakini katika kazi, katika biashara, katika mashamba, katika mifugo, mkono wako umekuwa pamoja nao. Baba, ninakushukuru na ninaomba rehema na neema zako pale ambapo mimi pamoja nao tumepungua kwenye siku hii ya leo. Kuna wakati ulitupa maelekezo hatukuyafanya, hatukuonyesha upendo wote ambao tulitakiwa tuoneshe, hatukuonesha furaha yote ambayo tulitakiwa tuoneshe. Shukrani tulioonyesha kwako ni kidogo ikilinganishwa na yale uliotutendea. Kwa hiyo ninasogea mbele zako kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya kanisa lako na watu wako wote pia. Ninaomba rehema na neema zako e Bwana. Futa dhambi, makosa, uovu, uasi, udhalimu, maanguko, unajisi wa kila aina. Tukaribishe tena kwako, utupokee tena kama wana na binti zako katika jina la Yesu. Tukufanyie hii ibada, ibada yetu ikawe na matunda, ibada yetu ikawe na matokeo, ibada yetu ikawe na mazao, ibada yetu ikatupeleke kule ambako mfalme ulituwekea hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Mungu mtakatifu, ninakuomba wewe uliye Alfa, anza pamoja nasi ibada hii. Wewe uliye Omega, fululiza pamoja nasi ibada hii. Utuongoze sote pia na utufikishe mwisho mwema, tukiwa na uhakika wa kuzaa matunda kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninajiweka wakfu mimi mwenyewe kwa damu ya Yesu na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Nipe usemi e Bwana, usemi, nipe kinywa cha mhubiri wa Injili katika jina la Yesu Kristo. Vika nguvu zako kwenye kinywa changu, nitakapotamka maisha ya watoto wako yageuzwe, yabadilishwe, wasiozaa matunda wazae matunda katika jina la Yesu, wasio na matokeo wapate matokeo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante, maana utambariki kila anayefuatilia ibada hii na mafundisho na maombi haya, na mwisho jina lako ndilo litakalopata utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu sema amen. Mungu akubariki sana kwa kukaribia tena kwenye madhabahu hii kwa ajili ya ibada hii. Madhabahu yetu ni Mwalimu Ezekiel Malando. Mwalimu Ezekiel Malando, naweza kuwakaribisha na watu wengine. Anayekukaribisha katika ibada hii kwa usiku huu wa leo ni mimi Mwalimu Eliamini Mchome, na tutakuwa pamoja hapa kwa mafundisho na maombi mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Tulikotoka ni mbali kidogo, kama ambavyo nimetangulia kusema pale awali, tulikuwa na siku 14, lakini baada ya siku ya leo zitakuwa zimebaki siku 2. Tumeshamaliza siku 11 na leo ni siku ya 12. Kwa hiyo inabaki siku ya 13 na siku ya 14. Kwa hiyo umekuwa na nafasi na neema kubwa kuwepo kwenye siku hizi za mwisho, kwa sababu utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu ule wa kwanza. Tumeangalia vikwazo, tumeangalia roho zinazozuia mtu kuzaa matunda, lakini tumeanza pia kuangalia mambo ambayo yanaweza yakamfanya mtu azae matunda. Na leo pia tutaangalia jambo moja ambalo litakusaidia kuzaa matunda kwenye maisha yako. Na jambo la leo ambalo litakusaidia kuzaa matunda ni kuwa mvumilivu au kuwa na uvumilivu. Kuwa mvumilivu au kuwa na uvumilivu. Kuwa mvumilivu au kuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake watu wengi wamekosa maisha yenye matunda, wamekosa kuzaa matunda kwa kukosa kuvumilia, kwa kukosa uvumilivu. Watu wanaozaa matunda wamekuwa na tabia ya uvumilivu, wamekuwa wakiishi maisha ya kuvumilia. Unahitaji uvumilivu ili kuweza kuzaa matunda. Kama uko na jirani yako hapo, mwambie unahitaji uvumilivu ili kuzaa matunda. Lakini hata kama uko peke yako, andika hapo kwenye komenti, andika ninahitaji kuwa mvumilivu ili kuzaa matunda. Ninahitajika kuwa mvumilivu ili kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo sio wavumilivu, wanataka kila kitu kitokee leo leo, sasa hivi. Hawako tayari kuipa mbegu muda ili iweze kuzaa matunda. Hawako tayari kupita mahali halafu baadaye waje kuzaa matunda. Wanataka sasa hivi.
Wapate matunda sasa hivi, wawekeze sasa hivi, wapate matunda sasa hivi, wapate matunda hapa hapa, wapate matokeo leo leo. Wamesoma leo, wapate kazi leo, wawe matajiri leo. Haiendi namna hiyo, haiwezekani. Haiwezekani uzaliwe leo, uwe kijana leo, uoe leo, uzae watoto leo, uwe na wajukuu leo. Haiwezekani. Kuna jambo linaitwa uvumilivu. Unaenda shamba utapanda, lakini kuna muda wa kuvumilia mpaka kufika mahali pa kuona matunda, pa kuona mazao, pa kuona matokeo ya ile kazi uliyoifanya. Kwa hiyo kwenye hii madhabahu usiku wa leo ninakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo upate moyo wa uvumilivu, upate moyo wa uvumilivu, upate moyo wa uvumilivu, kwa sababu moyo wa uvumilivu utakusaidia sana kwenye safari yako ya kuzaa matunda kwenye kila eneo. Ili uwe na matunda kwenye ndoa, uvumilivu unahitajika. Ili uwe na matunda kwenye biashara, uvumilivu unahitajika. Ili uwe na matunda kwenye elimu na taaluma, uvumilivu unahitajika. Ili uwe na matunda kwenye huduma na utumishi, uvumilivu unahitajika. Hivyo hivyo kwenye kilimo, hivyo hivyo kwenye mifugo, hivyo hivyo kwenye mradi ambao unaanzisha, uvumilivu unahitajika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikusomee hili andiko alafu nikukumbushe kule tulikotoka. Kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 15. Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa 15. Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa 15. Biblia ina maneno yanasema hivi: na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Ngoja nikukumbushe kidogo. Kwenye siku zilizopita tulitazama kwa habari ya ule mfano aliozungumza Yesu. Mbegu nyingine zilianguka njiani, ndege wakazipiga zote, nyingine zilianguka kwenye mwamba, kwa kukosa kina zikanyauka, zikafa, hazikuzaa. Nyingine zilianguka kwenye miiba, zikasongwa, kwa hiyo hazikuweza kuzaa. Nyingine ndizo hizi ambazo zilianguka penye udongo mzuri. Fuatilia kwenye vipindi vilivyopita, utakuta hili jambo tulilozungumza, kuanguka njiani maana yake nini? Kuanguka kwenye mahali ambapo hapana udongo mzuri, hapana kina, maana yake nini? Mahali pa miiba na kusongwa, maana yake nini? Tulijifunza mambo hayo na tukaomba pia. Kwa hiyo siku hii ya leo tunamalizia hiki kipengele ambacho kuna hizi mbegu ambazo zilianguka mahali penye udongo mzuri. Yesu wakati anatoa maana yake mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri maana yake nini? Anasema mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri ni wale watu ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao wamelisikia neno na wakalishika, lakini baada ya kulishika wakazaa matunda, ila sio bila uvumilivu. Kwa hiyo inawezekana wangekuwa wanyofu wa moyo, wangekuwa na wema kwenye mioyo yao, na neno wamelisikia na neno wamelishika, ila bila uvumilivu wasingezaa matunda. Kwa sababu hapa anasema kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha neno linaposhikwa linategemewa kuzaa, lakini huko kuzaa matunda linazaa matunda kwa kuvumilia. Uvumilivu lazima uingie kazini. Inawezekana umetamkiwa neno la kinabii ya kwamba wewe ukifuga utafanikiwa, wewe ni mtumishi mkubwa baadaye, wewe ni mkulima ambaye utafanikiwa. Umeambiwa kabisa wewe taaluma yako ni hii, hapa ndipo Bwana alipokuweka. Pamoja na kwamba hilo umelipokea na unalifanyia kazi ili liweze kuzaa matunda, ili liweze kuleta matokeo kwenye maisha yako, uvumilivu ni wa lazima.
Kuvumilia ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Unielewe hapa mtu wa Mungu, inawezekana kabisa neno umelisikia, mbegu unayo, mbegu na moyo wako ni udongo mzuri, lakini pamoja na kwamba ni udongo mzuri, uvumilivu bado unahitajika. Ndilo jambo ambalo watu wengi wamelikosa, na kwa sababu hiyo hawakuweza kuzaa matunda. Walisikia neno wakalifanyia kazi, lakini hawakuweza kuvumilia. Hawakuweza kuvumilia. Kwa hiyo bado matunda mpaka leo hamna, matokeo mpaka leo hamna, matunda hamna, matokeo hamna. Sio kwa sababu lile neno lilikuwa la uongo, lile neno lilikuwa ni la kweli. Sio kwa sababu huyu mtu lile neno hakulishika, amelishika, lakini kulihitajika na uvumilivu. Haleluya. Unaweza kuona uvumilivu kama ni kitu kidogo sana, lakini hii kwenye habari hii ambayo tumeisoma hapa ni kama chumvi kwenye mboga. Viungo vyote unavyo, na kwa hivyo viungo unaweza kutoa mboga tamu, unaweza kutoa mboga nzuri, lakini panapokosekana chumvi, utamu wa ile mboga unapotelea hapo, unaisha hapo. Unasema kwa kweli, yani vitunguu vizuri tena vimeiva na ile brown nzuri ambayo wanasema, yani nyanya zimeiva, nyanya nyingi zimekolea, kama ni karoti, kama ni hoho vimeiva vizuri, vimewekwa kwa wakati, mboga nzuri, mafuta yamekadiriwa, lakini baada ya hayo yote chumvi ikakosekana. Kwa hiyo baada ya kuwa na unyofu, baada ya kuwa na wema, neno umelisikia, umelishika, lakini kuzaa matunda kunategemea uvumilivu. Ni kama ile mboga yenye viungo vyote, lakini utamu wake bado unategemea chumvi. Haleluya. Kwenye kipindi hiki nataka nizungumze na wewe, jambo hili la uvumilivu kwa undani kidogo, kwa undani kidogo. Eneo la kwanza la kuvumilia, kipengele A cha uvumilivu ni uvumilivu kuhusu muda. Kwenye mabano naweza kuandika kungoja. Vumilia kuhusu muda au kungoja. Vumilia kuhusu muda. Hiki ni kipengele A kwenye hili jambo la uvumilivu. Vumilia kuhusu muda au kungoja. Amen. Mtu wa Mungu, wakati wa kupanda sio wakati wa kuvuna. Hapo katikati kuna muda, hapo katikati kuna muda. Hata wakati wa kuweka kwenye ardhi sio wakati wa mmea kuchipuka. Kuna muda lazima upite hapo katikati ili mbegu ulioiweka kwenye ardhi iweze kukua, ikomae na ikuzalie matunda. Kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 6, Ebrania 6:13 mpaka 15. Ebrania, waraka kwa Waebrania sura ile ya 6 mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi: kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Alafu mstari wa 15 unasema, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kwa hiyo suala la Ibrahim, amen, suala la Ibrahim kubarikiwa na akawa baraka, kuzalishiwa na akaongezeka akazidi. Tumesema mbaraka ambao Mungu alitupa pale Eden kwanza, akasema zaeni mkaongezeke. Tena akasema mkaijaze nchi na kuitiisha, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo hapa wakati anazungumza na Ibrahimu hii ahadi, anasema hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Alikuwa anazungumza juu ya uzao wake. Haleluya. Alikuwa anazungumza juu ya uzao wake. Alikuwa anazungumza juu ya kuja kwa Isaka, na Isaka huyo kupitia yeye Ibrahimu ataongezeka, ataongezeka, atabarikiwa. Sasa hii ahadi, hili neno la Mungu, pamoja na kwamba Mungu amelisema, lilikuwa kwa sababu ni Mungu amelisema, lilikuwa ni lazima litimie. Lakini kweli kutimia kwake kwenye maisha ya Ibrahim kulitegemea uvumilivu aliokuwa nao Ibrahim. Na ukiangalia ni uvumilivu ambao ulikuwa unahusu muda, ulikuwa unahusu kungoja, ulikuwa unahusu wakati. Leo hii neno limesemwa, lakini linaweza likatimia miezi mitatu ijayo, linaweza likatimia wiki tatu ijayo. Lazima upishe muda hapa katikati.
Lazima upishe muda hapa katikati. Ni kweli Ibrahim, nitakuzidisha. Ni kweli hii biashara itazaa matunda, lakini ili ifike hii biashara izae matunda, mtu wa Mungu, ipe biashara yako muda, ipe biashara yako wakati. Taaluma yako tumekutamkia kwa neno la Bwana ya kwamba hii taaluma yako ndio itakayokuzidisha. Hii taaluma yako itakuzalishia utajiri. Hii taaluma yako itakuzalishia umaarufu, itakuzalishia jina. Ipe taaluma yako muda, ipe taaluma yako wakati. Vumilia ile hali ya kukosa kazi. Muda unapoenda, taaluma yako itakuzalia tu. Itakuzalia biashara, itakuzalia mashamba, itakuzalia mifugo, itakuzalia heshima, taaluma hiyo hiyo. Lakini ipe muda, ipe muda. Haiwezekani leo hii hii upate heshima, upate mali, upate watoto, upate jina. Ipe muda. Kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Akaipata ile ahadi. Watu wengi leo hawana uvumilivu kwenye swala la muda. Huwa nazungumza, nikizungumza habari za kupanda mbegu, ninasema hivi, mbegu yoyote hata kama ilikuwa ina uwezo kiasi gani wa kuota, ikiwa leo hii umeenda kuipanda asubuhi, jioni ukasema nikaangalia ile mbegu kama imetoka, maana yake umekosa uvumilivu, ukaenda ukachipua, ukaikuta, ukasema haijatoka lakini ipo. Kesho asubuhi ukasema sasa jamani, hii mbegu nayo hebu niangalie hivi ipo kweli? Kwa nini haijaota mpaka leo? Unaikuta bado ipo. Unavyoichimbua na kuichimbua na kuichimbua, mtu wa Mungu, hiyo mbegu haiwezi kukua ikakuzalia matunda. Asubuhi unaenda unaichimbua, unaiangalia, unaifunua udongo, unaifunika, unaiangalia, unaifunua udongo, unaifunika, baada ya muda itakufa. Itakufa. Kwa nini? Kwa sababu umekosa uvumilivu. Umekosa uvumilivu wa muda, umekosa uvumilivu wa wakati. Tunaolima tunajua kwamba wakati mwingine tunachukua mbegu za mahindi tunaenda tunapanda. Kama tumepanda leo tumemaliza, siku 5 zinapita, hatujatembelea shamba, hatujaenda kuangalia. Tunajua siku 5 hizi tunaipa mbegu muda, tunavumilia. Tungetamani tupate mazao, tungetamani tupate matokeo, lakini hii mbegu hata kuchipua tu lazima tuiache kwanza kwenye ardhi angalau siku 5 7. Tukifika pale tunaangalia, tukikuta bado hazijaota tunaanza kusema okay, hapa inawezekana kuna shida, hebu tuongeze siku 3. Siku 3 zimeisha za kuchipua, zimechipua, nyingine bado. Hapo tunaweza kusema sasa hizi nyingine inawezekana zimeharibika au zilikuwa mbovu, kwa hiyo tunalichimbua tena lile shimo, tunapanda mbegu nyingine. Lakini hatuwezi kwenda kupanda mbegu nyingine siku ya 3 kwa sababu zile tulizozipanda juzi hazikuota. Tunajua zilihitaji muda. Sisi ndio tulitakiwa tuwe wavumilivu, zile mbegu ziwe na muda wa kuloa pale ndani, kupata ujoto, kupata unyevu, zipasuke, zichipue kule ndani, zitengeneze kamzizi, zipande na juu, ziweze kuonekana juu ya ardhi. Mtu wa Mungu, huo mchakato unahitaji muda. Kuzaa kunahitaji uvumilivu, uvumilivu wa wakati, uvumilivu wa muda. Ngoja, amua kusubiri, amini mchakato wa mbegu inapokuwa shimoni. Mbegu iko kwenye udongo mzuri, ila ipe muda, ipe muda wa kuchipua, ipe muda wa kukua, ipe muda wa kutoa maua mpaka matunda yaonekane. Hilo sio jambo la siku moja. Alafu baada ya hapo tegemea sasa ya kwamba utapata matunda. Tunapozungumza hili swala la muda, uwe na uhakika kwamba inategemea aina ya mbegu na aina ya zao ambalo unatakiwa kuzaliwa. Kwa hiyo lazima kuwa na uvumilivu. Lazima kuwe na uvumilivu. Sio kila mbegu itakaa miezi 3 ardhini, sio kila mbegu itakaa siku moja, sio kila mbegu. Lazima ujue kwamba mbegu hiyo ni mbegu ya aina gani, kinachozaliwa ni kitu cha aina gani. Kinachozaliwa kinatokana na aina ya mbegu. Ndio maana kwenye kilimo tunasema kuna mbegu za muda mrefu, kuna mbegu za muda mfupi. Kwa hiyo matunda yake yanatokea kulingana na aina ya mbegu. Kulingana na aina ya mbegu. Wakati najifunza jambo hili kwa mara nyingine tena, nikarudi kutafuta tena kuangalia ya kwamba kwa sababu mbegu zinatofautiana, maana yake ni nini? Nenda katafute, kafanya utafiti wako, utagundua ya kwamba kwa mfano tembo anabeba mimba kwa miezi 18 mpaka 22. Miezi 18 mpaka 22 tembo anakuwa na mimba. Mimba iko tumboni. Mimba iko tumboni. Maana yake ni mwaka na nusu mpaka miaka 2 kasoro miezi 2. Tembo bado ana mimba.
Maanake ni kati ya mwaka mmoja na miezi 6 na mwaka mmoja na miezi 10 tembo amebeba mimba, hajazaa. Mwaka mzima unasubiri, mwaka mzima unangoja, mwaka na nusu unangoja, na mwaka na nusu ukifika hajazaa, usipate shida, endelea kusubiri. Kuna miezi mingine 4 ya kusubiri. Inapofika mwaka umetimia, miezi 10 imefika, tembo anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe, unajua ng'ombe anazaa kwa muda gani? Ng'ombe miezi 9. Miezi 9, wakati tembo ni miezi 18. Fikiria miezi 18 mpaka 22. Miezi 18 maana yake, kwa mfano kama ni kiwango cha chini miezi 18, maana yake ni mara mbili ya mimba ya ng'ombe. Mara mbili. Huyo ni tembo ambaye kwa aina yake amezaa katika kipindi sahihi, lakini muda mfupi, miezi 18. Ng'ombe miezi 9. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Uvumilivu wa muda. Unapomuona tembo mwaka miezi 12 imepita na hakuna kilichozaliwa, hakuna shida kwa sababu yeye ni tembo. Hakuna hitilafu popote kwa sababu yeye ni tembo. Vumilia miezi kidogo tena, vumilia miezi kadhaa tena, matunda yatapatikana, zao litapatikana, mtoto wa tembo atazaliwa. Kama ng'ombe ni miezi 9, unapoona miezi 5 imepita, maana yake bado uko ndani ya muda. Subiri, kuwa na uvumilivu. Hakuna haja ya kumfanyia upasuaji, hakuna haja ya kuona huyu ng'ombe mbona anakaa miezi mingi. Miezi 9 ni kawaida, miezi 18 kwa tembo ni kawaida. Kwa hiyo inawezekana biashara yako ni aina ya tembo, inahitaji miezi 18 mpaka 22 ili iweze kuzaa. Lakini wewe kwa sababu huna uvumilivu, umeona biashara yako miezi 8 umefanya, miezi 10 umefanya, haijawa na matokeo, umefunga hiyo biashara, umebadilisha hiyo biashara, na nyingine nayo unachukua, na yenyewe inawezekana ni aina ya mbegu ya tembo, inatakiwa tena usubiri miezi 18, imefika miezi 14, unashangaa mbona hakuna kinachozaliwa. Unafunga hiyo biashara, unauza hiyo biashara, unabadilisha biashara nyingine. Utajikuta muda umeenda, umefanya biashara zaidi ya 5 6, hakuna iliyokuzalia matunda. Sio kwa sababu hizo biashara hazina uwezo wa kuzaa, ila kwa sababu hizo biashara hukuwa na uvumilivu nazo kwenye swala la muda. Ukazifunga, ukazibadilisha, ukazisemea mabaya, ukazitukana, ukaachana nazo, ukasema mimi biashara basi. Lakini kumbe aina ya biashara iliyowekwa mikononi mwako ni aina ya biashara tembo, miezi 18 mpaka 22. Miezi 18 mpaka 22. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuku tunazungumzaga mara nyingi, kuku anahatamia kwa siku 21, bata anahatamia kwa siku 42. Kwa hiyo ili uweze kupata kifaranga cha kuku lazima upishe muda, siku 21 lazima ziende huko, lazima siku 21 zitumike. Lakini kama ni bata na lile yai lake lazima siku angalau 42 zifike. Kwa hiyo unapoona yai la bata umeliweka siku 21, siku 25, siku 30 halikutotolewa, usione mbona huyu kuku ametotoa, huyu bata hajatotoa mpaka leo. Kwa hiyo na yenyewe unapasua pasua, sema haya mayai yamesha. Yape muda, kuwa mvumilivu kwa muda tena kidogo, ongeza siku tena kidogo, vumilia, kwa sababu hiyo mbegu inachokuja kuzaa hakifanani na mbegu nyingine. Hatufanani kwenye haya maisha, tumejilinganisha na watu, tumejifananisha na watu. Mbona yule amepata kazi, mimi sijapata kazi? Mbona yule amepandishwa cheo, mimi sijapandishwa cheo? Mbona yule amenunua gari, mimi sijanunua gari? Mbona yule amejenga, mimi sijajenga? Sisi ni mbegu tofauti kwenye haya maisha, na kila mmoja kuna namna yake ambayo inafika mahali anazaa matunda. Kwa hiyo ifike mahali ujijue, ujifahamu, uwe mvumilivu wa muda, ya kwamba kama sio leo, kesho. Ninajua tu nitazaa matunda, ninajua tu na mimi nitaoa, ninajua tu na mimi nitaolewa, hata kama kuna walionitangulia, lakini wakati wangu na mimi upo. Kanda rabo shanda raba seke. Mtu wa Mungu, ninakujengea moyo wa uvumilivu kwenye muda, moyo wa uvumilivu kwenye muda, ili maisha yako yawe na matunda.
Maisha yako yawe na matunda. Hata kama umelima msimu huu hukupata, jipe muda, vumilia, lima tena, lima tena. Hata kama safari hii umefuga hukupata faida uliokuwa unataka, lakini bado kuna moyo wa kufuga tena. Fuga tena, kwa sababu inawezekana. Ndiyo ni biashara ya kuku, ndiyo ni ufugaji wa kuku, lakini aina ya ufugaji uliopewa wewe ni aina ya mimba ya tembo. Kwa hiyo inahitaji muda ili kuwa na matunda. Inahitaji muda ili kuwa na matokeo. Kwenye mimea ni hivyo hivyo, mimea haifanani. Mingine inazaa baada ya miezi 3, mingine inazaa baada ya mwaka na nusu, ndio unaanza kuona matunda. Haleluya, haleluya! Na hayo matunda, mtu wa Mungu, hayafanani. Bwana Yesu asifiwe. Hayafanani. Hata kama kwa mfano leo unaanza kulima parachichi, lazima uvumilie mpaka wakati ambao mparachichi utaanza kubeba parachichi. Lakini uwe na uhakika msimu wa kwanza wa huo mparachichi inawezekana yakazaliwa labda maparachichi 10 au 15 au hata 20. Lakini namna ukasema, sasa hii mbegu gani inazaa maparachichi 20 tu? Msimu mwingine utagundua kwamba matawi yameongezeka, kwa hiyo unakuta unazaa zaidi 50, 60. Msimu mwingine unashangaa una uwezo wa kujaza gari dogo kwa maparachichi ya mti mmoja, lakini kwa sababu ulivumilia, kwa sababu msimu wa kwanza ulizaa maparachichi 5, msimu wa pili ukazaa 15, msimu wa tatu yameongezeka, matawi yamekuwa mengi, unazaa zaidi. Miembe hivyo hivyo, michungwa hivyo hivyo. Wakati ndio unaanza kukuta mchungwa pale umezaa, lakini una machungwa matatu tu na yenyewe yamening'inia vibaya, unasema linaweza likaanguka kesho, linaweza likaanguka kesho. Upe huo mchungwa muda, utakuzalia matunda ya kutosha, utakuzalia matunda ya kula, kushiba na kusaza. Leo hii unakula chungwa moja, hamu haijaisha, ndio mchungwa umemaliza. Lakini kuna wakati ambao mchungwa huo huo utaenda ukae chini yake kwenye kivuli, ule machungwa mpaka mwenyewe useme basi. Inategemea umeupa muda kiasi gani, umevumilia misimu mingapi. Ninakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu. Mungu akupe uvumilivu wa muda, akupe uvumilivu wa wakati. Usidanganyike kwamba nimepanda leo nitavuna leo, nimekosa mavuno ninaachana nacho. Umeingia kwenye ndoa, ili ndoa yako iwe na matunda, unaweza kukutana na changamoto. Haimaanishi hiyo ndoa haikutokana na Bwana, haimaanishi hiyo ndoa ndio basi ife. Unaweza ikawa ni mke wake, ni mke wako, ni mume wako, ana changamoto. Unapompa muda, unapotoa muda kwenye hiyo ndoa, ndivyo ambavyo utagundua nguvu yako, madhaifu yake, nguvu zake. Utagundua namna ya kutumia nguvu na madhaifu mlionayo ili kuwa vile ambavyo Mungu anataka kuwa, na utaona baadaye matunda yakizaliwa. Tunda la upendo litazaliwa, tunda la amani litazaliwa, tunda la furaha litazaliwa, tunda la kiasi litazaliwa, tunda la utu wema litazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu umetoa muda. Kuzaa matunda kunahitaji muda. Mama ili afike mahali awe na mtoto wake amshike, amnyonyeshe, angalau mimba ikae miezi 9 tumboni ama wiki 40 kama wanavyohesabu. Lakini hivi hivi ukasema mbona hii mimba miezi 5 imepita, naona muda, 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 vumilia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 66 mstari wa 8, Isaya 66:8, Biblia inatuonesha wazi ya kwamba swala la kuzaa sio swala la hapo kwa hapo, ni jambo la hatua kwa hatua, ni jambo la mchakato. Biblia inasema hivi, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Alafu anasema maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto. Sasa unisikilize. Kuzaa, anaposema maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake, hii inaonyesha nguvu ya kimuujiza ambayo iliingia kwenye kuzaliwa kwa taifa la Israeli, kwenye maisha ya mtu kuzaliwa. Lakini anaposema ni nani aliyesikia neno, maana yake hili neno halijawahi kusikiwa. Haleluya. Mungu alikuwa anaonyesha kwamba anao uwezo kimiujiza kwa nguvu zake kufanya taifa lizaliwe kwa siku moja, lakini kiukweli katika mchakato wa kawaida ni swala ambalo linatumia muda. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara?
Mungu anasema, maanake hiki ni kitu ambacho hakiwezekani, ni jambo ambalo hatujawahi kulisikia, ni jambo ambalo hatujawahi kuliona. Mungu ndiye ambaye ana uwezo wa kufanya kwa habari ya Israel, kwa habari ya Sayuni, lakini ukweli ni kwamba ili hiyo biashara yako iweze kuzaa inahitaji muda, ipe muda. Ili hiyo ndoa yako iweze kuzaa, vumilia muda, vumilia wakati. Ili hicho kilimo chako kiwe na matunda yanayohitajika, vumilia kwenye swala la muda, vumilia kwenye swala la wakati. Huduma yako ni kweli, Mungu amezungumza na wewe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya unabii. Wewe ni mwalimu mkubwa, wewe ni nabii mkubwa wa mataifa. Bwana atakutumia Tanzania na nje ya nchi. Lakini nisikilize, hilo jambo halianzi asubuhi ya leo. Hilo jambo linahitaji uvumilivu kwenye muda, na ukikosa uvumilivu hapo katikati, ahadi ya Mungu itabaki pale pale, ila wewe hutaizaa, hutaipokea hiyo ahadi. Ahadi ya Mungu kwenye maisha ya Ibrahim ilitimia, akawa kweli baba wa mataifa, akaongezeka, akaongezwa kwa sababu alivumilia. Ile mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri haikuzaa tu kwa sababu imeanguka kwenye udongo mzuri, ilizaa lakini kwa kuvumilia. Kwa kuvumilia. Uvumilivu wa kwanza ama uvumilivu A kwenye somo hili ni uvumilivu wa muda. Ngoja nimalizie hapa alafu niingie uvumilivu B tupate nafasi ya kuomba. Kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 7. Yakobo 5 mstari ule wa 7. Yakobo 5:7 inasema, kwa hiyo ndugu vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kwa hiyo ndugu vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, kwa hiyo ndugu vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Amepanda mkulima, mazao yake yapo shambani, mbegu ameziweka ardhini, inabidi avumilie kuanzia ile mvua ya kwanza mpaka mvua ya mwisho. Maana yake kuna muda wa mvua kunyesha, mvua inayoitwa ya kwanza, alafu kuna muda itanyesha mvua inayoitwa ni mvua ya mwisho. Huyu mkulima anachofanya ni kuvumilia. Kwa nini mkulima wewe kwenye biashara usivumilie? Kwa nini mkulima wewe kwenye mifugo usivumilie? Kwa nini mkulima wewe kwenye huduma usivumilie? Kwa nini mkulima wewe kwenye ndoa usivumilie? Vumilia kwa sababu itakupa matunda. Huyu mkulima yeye anasubiri mazao, ni ya thamani, lakini ili kuyapata haya mazao ya thamani, ili kupata matunda ya hiki kilimo alicholima, inabidi avumilie mvua ya kwanza mpaka mvua ya mwisho. Hata wewe mtu wa Mungu, ninakutangazia kwa neno la Bwana, nafasi ya ndoa yako kuzaa, nafasi ya kazi yako kuzaa, hiyo nafasi ipo, lakini vumilia. Kuna mvua ya kwanza na kuna mvua ya mwisho. Mazao yake ni ya thamani. Hiyo huduma yako mazao yake ni ya thamani, lakini vumilia, toa muda. Oh, hicho kipawa chako kina thamani na mazao yake ni ya thamani, lakini vumilia, acha muda uende, kwa sababu matunda yapo, yatatokea, lakini yanahitaji muda. Yanahitaji muda. Hatukuumbwa kuishi maisha ya kimiujiza. Hatukuumbwa kuishi maisha ya kimiujiza. Kuna namna ambavyo Mungu ametuwekea utaratibu. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviwekea muda tayari. Ameshaweka kwamba kama huu ni msimu wa mvua, ni msimu wa maharage huu, hatupandi tu maharage na kuvuna. Tunapanda, tunaacha. Mvua ya kwanza inapita, yanaenda, yanakuwa, yanakuwa, zinakuja mvua, zinakuja mvua mpaka mvua ya mwisho, yamekomaa, yanakauka, tunavuna. Lazima kuwa na hicho ndicho ambacho Mungu amekifanya. Muujiza Mungu atafanya kama alivyosema kwa habari ya Sayuni, lakini sio kitu cha kila siku, sio kitu cha kila mahali, na sio kitu cha kila mtu. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Mungu kufanya huo muujiza, lakini kama sio muujiza, ukweli ni kwamba mchakato lazima uwepo. Mchakato, Mungu ana uwezo wa kufanya jua lichomoze na lizame hapo hapo, kwa hiyo siku iwe imeisha ndani ya sekunde moja. Lakini ukweli kwa namna alivyoumba, amefanya jua lichomoze, muda uende, muda uende, lichomoze, liwe kali, lianze kuzama mpaka mwisho lipotee, siku imeisha.
Mwokozi Yesu atusaidie. Wewe ni mkulima kwenye huduma, wewe ni mkulima, yangoje hayo mazao ya thamani kwa kuvumilia. Vumilia. Kwenye ndoa wewe ni mkulima, yangoje hayo mazao yaliyo ya thamani kwa kuvumilia katika jina la Yesu Kristo. Mkulima anavumilia wakati, anavumilia majira yaje, hafanyi haraka, anajua kuna mvua ya kwanza, kuna na mvua ya mwisho. Kwa huwezi kumuondoa kwenye hiyo hali ya kungoja. Hapa anasema kabisa hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake. Ngoja, vumilia. Ni kweli una shauku, lakini ngoja, vumilia. Watu wengi sana wameua ndoto zao, wameua ndoto zao, wameharibu malengo yao kwa kukosa uvumilivu wa kusubiri muda sahihi. Ni kweli kwamba mwili unawaka moto, binti yangu, mwili unawaka moto, lakini vumilia. Maisha yako yanaweza yakakosa matunda kwa sababu ya kukosa kuvumilia muda, kwa sababu ya kukosa kuvumilia swala wakati. Kuna wakati utafika, kuna muda utafika. Vumilia, vumilia, vumilia. Nasema tena vumilia. Nasema tena vumilia katika jina la Yesu. Vumilia, jipe muda, lipe hilo jambo muda. Shamba lako halikukuzalia matunda wakati huu, vumilia. Ingia shambani tena kana kwamba hakuna kilichotokea. Jipe muda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ngoja nisogee mbele sasa nizungumze uvumilivu huu wa aina ya pili, alafu tupate nafasi kuomba. Jambo la kwanza kwenye kuvumilia nimesema vumilia kuhusu muda au ngoja. Jambo la pili kwenye kuvumilia, vumilia kuhusu mapito au changamoto. Vumilia kuhusu mapito au changamoto. Uvumilivu wa aina hii pia ni uvumilivu muhimu sana ambao utatupa kuzaa matunda. Tunavumilia swala la muda ili tuzae matunda, lakini pia tunavumilia changamoto tunazokutana nazo ili tuweze kuzaa matunda. Ili kuweza kuzaa matunda ni lazima pia kuwa na uvumilivu wa kutosha juu ya changamoto. Mimi kwenye somo nimeziita changamoto za uzazi. Changamoto za uzazi. Lazima uvumilie. Kuna changamoto za uzazi. Ili kuzaa kuna changamoto zake. Kwa mama wajawazito wanajua ya kwamba wengine tangu mimba inapoanza mpaka mimba inapokuja kuzaliwa ni kichefuchefu, anatema mate, anatema mate, anatema mate, wengine wanatapika, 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 nguvu zinaisha, wanatapika, lakini anaendelea, anaendelea, anavumilia hiyo hali. Anavumilia hiyo hali, na baba wa mwenye mimba yake, mwenye mtoto wake, na yeye anavumilia, anajua tunachohitaji hapa, tunahitaji kuvumilia ili tuweze kupata mtoto, ili tuweze kupata mazao, ili tuweze kuwa na matokeo. Kwa hiyo kweli kichefuchefu, homa za hapa na pale, lakini anafanyaje? Anavumilia. Changamoto za uzazi, changamoto za mimba, changamoto za kufika kuzaa ni changamoto ambazo tunatakiwa tuzivumilie. Kuna changamoto zinainuka. Mwingine anakosa hamu ya kula, mwingine anakosa usingizi, mwingine anaugua hapa na pale, lakini yote hayo yanatupeleka wapi? Mtoto azaliwe. Mtoto azaliwe. Kuna magumu, kuna changamoto unakutana nazo kwenye hiyo biashara, lakini ni kuvumilia hizo changamoto, ni kuvumilia hayo magumu ili biashara yako ifike mahali pa kuzaa. Unakutana na changamoto kwenye hiyo taaluma yako, unavumilia, unakabiliana nazo, unavumilia, unateswa, unaumia, unakosa usingizi, unakesha, unakuwa na kero za hapa na pale, lakini unasema hapana, haya yote nitakabiliana nayo mpaka nifike mahali hii taaluma niwe nayo, hii degree niwe nayo, hii PhD, nataka niitwe dokta. Kuna changamoto za kwenda kuitwa dokta, kuna changamoto za kwenda kuitwa profesa, lakini ninachoangalia, siangalii changamoto. Niko tayari kukabiliana na kila ugumu hapa katikati, lakini nifike mahali ijulikane ya kwamba mimi ni profesa, ifike mahali ijulikane ya kwamba mimi ni dokta, ifike mahali ijulikane ya kwamba mimi ni msomi wa kiwango cha degree. Nataka kuwa hivyo. Kwa hiyo hizi changamoto, haya magumu, haya mapito, nitavumilia, nitakabiliana nayo. Mtu wa Mungu, lazima ujue kwamba kuna kuvumilia, kuna kukabiliana na changamoto ili ufike mahali pa kuzaa matunda. Pa kuzaa matunda. Watu wengi wanataka kuzaa lakini hawako tayari kuvumilia changamoto za uzazi. Hawako tayari. Kwenye biashara hayuko tayari kukutana na changamoto na upinzani, hayuko tayari.
Hayuko tayari. Ili biashara kuzaa kuna changamoto zake. Ili kazi iweze kuzaa kuna changamoto zake. Ili kilimo kiweze kukuzalia matunda kuna changamoto zake. Kuna changamoto zake. Biblia inasema ingawa mtu anatoka kwa huzuni anapoenda kwenda kupanda, lakini atarudi kwa furaha na sikukuu. Wakati ule anaporudi amebeba miganda yake. Wakati wa kwenda kupanda, wakati wa kusubiri, kuna mambo ya kuvumilia. Wakati wa kupanda, kuna mambo ya kuvumilia. Unapigwa na jua, unapigwa na jua kweli kweli, lakini unasema kwa ajili ya yale mavuno sitaacha. Unapalilia, unapalilia, jua linakupiga. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wakati fulani nilikuwa nalima mahindi, alafu ikawa kipindi kimebadilika na maeneo mengine nikawa nimechelewa. Kwa hiyo unaingia shamba asubuhi unalima, ikifika kama saa 4 hivi inapiga mvua ya hatari. Sikuwa na kibanda shambani, inapiga mvua. Ulikuwa unasema sasa hapa naipisha, naenda kukaa na bado nanyeshewa. Kwa hiyo unaendelea kulima, kupalilia, na huku mvua inakunyeshea, inapiga mvua kama nusu saa, saa zima hivi. Kukimaliza kuna changamka, jua linawaka. Zile nguo ulizokuwa zimeloa zinakauka. Unaendelea, ikifika saa 10 hivi kanapiga tena kamvua, unaloa tena. Alafu kuna changamka, unaanza kukauka, unaweka jembe lako begani, unarudi nyumbani. Ingawa nilikuwa siweki begani, ilikuwa kuna mahali tunayaficha kule shamba. Kwa hiyo unaficha jembe lako, unarudi nyumbani. Umepigwa na mvua, umekauka, umepigwa na mvua tena, umekauka. Unavumilia hayo kwa sababu unaangalia mazao yatakayokuja kule mbele. Mazao yatakayokuja kule mbele. Huwezi kukimbia shamba kwa sababu ya changamoto hizo, kwamba hii mvua nayo, mbona mvua, mbona jua? Kama ni jua basi liwake jua, kama ni mvua basi inyeshe mvua. Unaacha shamba lako, unamsusia nani? Hizi ni changamoto za kukabiliana nazo. Watu wengi huwa hawako tayari, wataka tu wazae, biashara tu izae, ndoa tu iwe na amani. Ili kufika hapo mahali kwenye hiyo amani, lazima kuwe na kuelewana. Kuna changamoto za kukabiliana nazo, kuna maneno hapo ya kuyaweka sawa, kuna migogoro hapo ya kutengeneza, halafu inafika mahali wote mnakuwa kitu kimoja na maisha yenu yanaendelea mbele. Kwenye kila eneo, kwenye taaluma nimesema, kwenye biashara ni hivyo, kwenye kilimo chenyewe, kwenye mifugo ni hivyo hivyo. Injili ile ya Yohana sura ile ya 16 mstari wa 21. Injili ya Yohana 16:21, Biblia inasema hivi. Injili ya Yohana 16:21 anasema hivi, mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki. Aha, kwa hiyo kumbe ili kuzaa kuna dhiki, kuna huzuni. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Mtu wa Mungu, kwenye prosesi ya kwenda kuzaa, kwenye mchakato wa kwenda kuzaa matunda, kuna wakati ni wa huzuni, kuna wakati ni wa dhiki, kuna wakati ni wa taabu. Vuka hiyo huzuni, vuka hiyo dhiki, vuka hiyo tabu, vuka hayo mambo. Kule mbele kuna furaha ya kuzaliwa kitu, na hiyo furaha itakapokuja ya kuzaliwa, hizi dhiki zote unazisahau. Biblia inasema lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki. Ninakutangazia kwa neno la Bwana, utakapoamua kuvumilia hiyo dhiki, utakapoamua kuvumilia hiyo huzuni, kuna matunda yatakuja, utasahau hiyo dhiki, hutaikumbuka. Hutakumbuka ya kwamba ulinyanyaswa hapo kazini, hutakumbuka ya kwamba ulinyanyaswa hapo kwenye biashara, hutakumbuka ya kwamba uliteseka. Kwa nini? Kwa sababu kuna furaha ambayo inakuja kutokana na maisha kuwa na matunda. Kazi yako itakapozaa, maana yake ni uvumilivu wako umezaa. Ni uvumilivu wako umezaa. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea kwa Bwana kwa moyo wangu wote, Mungu akupe uvumilivu kwenye hiyo dhiki ambayo unapitia, ushinde, uvuke, uende, uzae, na furaha ya kule kuzaliwa kwa kitu, furaha ya kuzaliwa kwa yule mtu ikufutie huzuni yako yote. Kuna cheo ulikuwa unajua, usikikatie tamaa, unadharauliwa, unatukanwa, lakini unajua mimi sio wa hapa, ninastahili kuzaa kitu kile. Hii biashara inatakiwa izae. Oh, Bwana asema utasahau hiyo dhiki utakapozaa.
Utasahau hiyo huzuni utakapozaa. Utasahau hayo ulioyapitia utakapozaa. Unayakumbuka bado yanakuumiza kwa sababu hakuna kilichozaliwa bado. Bado unasema jamani, wamenitukana, wamenidharau. Sikiliza, vuka hapo, nenda ukazae, utasahau. Utakapokumbuka walivyokutemea mate, utakapokumbuka walivyokusema vibaya, utakapokumbuka walivyokunyanyasa, kwako furaha itazidi huzuni ambayo uliwahi kuipata. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki. Hutaikumbuka hiyo dhiki katika jina la Yesu Kristo. Hutakumbuka huko kudharauliwa katika jina la Yesu Kristo. Hutakumbuka huko kutukanwa katika jina la Yesu Kristo, maana kutakuwa na furaha ya kuzaliwa. Biashara yako itazaa, ndoa yako itazaa katika jina la Yesu. Nyumba yako itazaa, watoto wako watapata kazi. Ni kuzaa huko, na vitakapozaliwa utasahau dhiki uliopitia wakati unasomesha, utasahau dhiki uliopitia wakati unachapwa viboko. Wengi leo wale umepita shuleni, umechapwa viboko, umepewa adhabu. Wenye akili timamu wote wanajua leo, hata ukikutana na mwalimu alikuchapa kiasi gani, unabaki tu unasema isa, lakini huyu mwalimu alininyoosha. Lakini ile chuki ile ambayo wakati mwingine sasa hivi najua watoto wetu wadogo zetu hawafanyi hayo, lakini mpaka unafikiria kumpiga sijui mwalimu na mayai visa na nini, lakini sasa hivi huwazi tena hayo. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako yameshatengenezeka. Umepata kazi, unaishi maisha yako, unajua kwamba kama isingekuwa vile usingefika hapo ulipo, usingekuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo una amani moyoni mwako. Wakati mwingine unakutana na mwalimu unampa na ya soda, sio kwa sababu alikuwa hakuchapi, alikuchapa, lakini sasa umejua ya kwamba ile dhiki ukilinganisha na furaha ya sasa, furaha ya sasa inakusahaulisha dhiki zote. Na Mungu ni mwaminifu, hivyo ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo kabla ya furaha ya kuzaliwa mtu duniani, kwanza kuna uchungu, kuna dhiki, lakini lazima ukubaliane nayo. Wakati mwingine kuna aibu, lazima ukubaliane nayo na ukabiliane nayo. Wakati mwingine kuna kuchekwa. Wakati unaianzisha hiyo biashara unachekwa, kubali kuchekwa, lakini endelea nayo ije ikuzalie matunda, upate furaha, upate heshima ambayo itafuta kule kuchekwa na kudharauliwa. Kabiliana na hiyo changamoto. Furaha ya kuzaliwa kwa hicho kitu itafuta huzuni, itafuta dhiki yako. Kuzaa sio kitu rahisi, ni mzigo unabeba, ni mimba unabeba, ni hali fulani unabeba. Nazungumza hapa, wako kina mama wanajua hapa, na wengine tumeshuhudia, tumeona ya kwamba wakati huo wa mimba kwenda kuzaa, shepu inabadilika, muonekano unabadilika, muonekano unabadilika, umbo lile ulilokuwa unalipenda linapotea kabisa, linakuja umbo jingine. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ni safari ya kwenda kwenye kuzaa. Kuna dhiki zake, kuna taabu zake. Huonekani tena mrembo kama ulivyokuwa unaonekana mrembo kwanza. Ulikuwa una mwendo wanaita mwendo wa twiga, mwendo wa kinyonga, vyovyote vile. Ule mwendo unabadilika, mwendo wa mtu mjamzito, mwendo wa mwanamke anayeenda kwenye kujifungua. Huu mwendo umebadilika. Kwa nini? Kwa sababu anaelekea kuzaa. Hata kama watakucheka sasa hivi unatembea kama ng'ombe, lakini ile furaha ya mtoto kuzaliwa inakuja inafuta haya maneno yote. Unanielewa? Haleluya. Nilizungumza mwanzo pale kwa mfano wa kuku ambaye anahatamia kwa siku 21. Unaelewa siku 21 kuku anafanya nini? Anahatamia yale mayai ili aje kuwa na vifaranga, ili aje kuwa na vitoto. Kati ya vitu ambavyo vinamgharimu ni kwamba anakuwa na muda mchache sana na marafiki, anakuwa na muda mchache sana na kuku wenzake. Kuku wengine wako huko wanachangua kutwa nzima, asubuhi mpaka jua linazama, wako wanachangua, wanakula, wanachangua, wanakula. Huyu kuku ambaye ametaga mayai yake anahatamia, anategemea kuwa na vifaranga. Ukiangalia kwenye siku, muda anaotoka pale kwenye mayai kwenda kula ni muda mfupi sana. Muda mwingi anakuwa yuko mahali pamoja. Sio kwamba hachoki kulala mahali pamoja, sio kwamba hamisi uwepo wa marafiki. Anataka vifaranga.
Vumilia yale ambayo unakutana nayo. Wakati mwingine itakugharimu kwanza usisafiri kwa muda. Ndio umefungua biashara yako, unasema hapa ninafunga safari zote, nikae angalau miezi mitatu nione biashara inaenda. Ndio kuelekea kuzaa matunda. Sio unafungua leo, kesho unatafuta mtu anakaa, we mwenyewe unakimbizana, hujui faida yake, hujui hasara yake, hujui mwenendo wake, hujui wateja wanapenda nini, lakini unafunga safari zote, unasema nitakaa hapa niwahudumie mimi mwenyewe kwanza, hata kama ninafanya kazi nitakuwa hapa nione wateja wangu wanapenda nini, kero zao zikoje, watu ambao ninafanya nao kazi wana ujuzi kiasi gani, wanaweza kukwazika kwa lipi, na unaangalia. Baada ya hapo, hata ukiondoka umetengeneza kila kitu. Haleluya, umetengeneza kila kitu. Kwa huyu kuku siku 21 zile anatumia muda mwingi peke yake, sio na kuku wengine, sio na marafiki, muda mwingi yuko peke yake. Ndivyo ambavyo na wewe pia wakati mwingine unaweza kukarimu, muda mwingi unakuwa muda wa upweke. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia kuzaa matunda kule mbele. Hajafungwa kwamba amefungwa kamba, lakini akienda kula anaenda kwa kukimbia, anachangua anakula chapchapu, unamuona anarudi kwa kukimbia, anarudi kwenye mayai yake kabla hayajapoa. Anataka watoto. Huyu kuku ambaye amekaa hapo anamisi marafiki, lakini anakaa hapo, amechoka, lakini amekaa hapo, yuko peke yake, lakini hawezi kutoka, kwa sababu wewe pia ni hivyo hivyo. Ili hiyo biashara yako, ili hiyo nyumba yako, ili hicho unachofanya kiweze kuwa na matunda, kiweze kuwa na matokeo, vumilia zile changamoto ambazo zinakuja kulingana na hilo jambo. Mti ili uweze kuzaa matunda utapigwa na jua mchana kutwa, halafu baada ya jua zitakuja mvua, zitapiga mvua kweli kweli. Inabidi ukubali jua, inabidi ukubali mvua vile vile. Utaingia usiku, giza litakuwa jingi, litakuja pale, baridi itapiga. Oh, wakati mwingine vumbi litapuliza, lakini mti uko pale. Inafika mahali unazaa matunda na watu wanakula matunda. Ili ukwepe giza, ili ukwepe baridi, ili ukwepe mvua, ili ukwepe jua, maana yake huo mti uondoke hapo mahali. Maana yake unaondoka kwenye hali ya kuzaa. Chakula kinapopikwa ili iwe kitamu, angalia vile viungo namna ambavyo vinakatwa katwa ama vingine vinapondwa, vinasagwa, lakini hesabu ile nyuzi joto ambayo inatumika pale ili kuchoma, ili kuunguza, ili kipikwe kiive. Na wakati mwingine unajua ya kwamba moto ukiwa mchache, kuna baadhi ya vyakula vinakosa hata utamu wake, vinakosa. Tunapotaka hii ladha tamu itengenezwe, fikiria kuhusu kisu, fikiria kuhusu kuponda, fikiria kuhusu moto ambao wote huo ndio unaotengeneza chakula kile kizuri kinapatikana, kinazaliwa, kinakuwepo. Mtu wa Mungu, changamoto za kwenda kwenye maisha ya kuzaa matunda sio changamoto za kukimbia, kukwepa. Ni changamoto za kukubali na kukabiliana nazo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akujalie kupokea kushinda hizo changamoto. Mungu akujalie kupokea kushinda hayo mapito na maisha yako yawe na matunda kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye taaluma, ili kuweze kuzaliwa matunda. Kubaliana na kabiliana na hayo. Ngoja nimalizie na Mithali 25:15, alafu tupate nafasi ya kuomba hapa. Mithali 25:15, Biblia inasema namna hii: kwa uvumilivu mwingi, kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa, na ulimi laini huvunja mfupa. Nataka tuangalie tu hiki kipengele A hapa. Anasema kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa. Kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa. Kusadikishwa maanake kuaminishwa. Kuaminishwa. Kwa hiyo wakuu wanaaminishwa, lakini ni kwa uvumilivu, na sio uvumilivu kidogo, ni uvumilivu mwingi. Unataka kuwaaminisha wakuu, lazima kuwe na uvumilivu mwingi. Lazima kuwe na uvumilivu. Wakuu huwa hawaaminishwi kirahisi, hawaaminishwi kwa maneno mengi, wanaaminishwa kwa uvumilivu mwingi. Hawaaminishwi kwa simu nyingi, wanaaminishwa kwa uvumilivu mwingi. Kama hizo simu nyingi ni sehemu ya uvumilivu mwingi, sawa, lakini vinginevyo simu nyingi sizo zitakazofanya, lakini uvumilivu. Uvumilivu. Amegoma, amekataa, amekufukuza, amekutukana, lakini upo. Unapoendelea namna hiyo, anajua huyu mtu yuko makini, anajua anachofanya, anajua anachotaka. Haleluya. Unapoenda kwake na ukamweleza kwamba hii biashara ambayo ninaomba uwekeze, ni biashara yangu ya pili, Biashara yangu ya pili. Ya kwanza nilifanya ikawa ngumu, lakini hii nimekutana na ugumu huu wa kwanza, ugumu huu wa pili, lakini nimeamua kwamba hii siachani nayo. Nimekuwa nikikabiliana changamoto moja, mbili, tatu, lakini bado nipo, ninaamini hii biashara itazaa matunda. Anapoona uvumilivu wa yale uliopitia, ni rahisi sana kumsadikisha, kumwaminisha. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Ili kumsadikisha pia uvumilivu unahitajika. Ili kumsadikisha kwa habari ya moyo wako wa huduma, lazima uwe na uvumilivu. Ili kumsadikisha kwa habari ya biashara, lazima uwe na uvumilivu, tena uvumilivu mwingi. Wakuu husadikishwa kwa uvumilivu mwingi. Kwenye hii biashara nimepitia hili na hili, bado nipo napambana. Mkuu anaaminishwa kuwekeza hapo. Sio kubadili wazo kila siku. Mwaka huu peke yake umesha kuwa na mawazo matano ya biashara, mawazo manne yote umeshatekeleza. La kwanza limeenda limepata changamoto, umeacha. La pili limeenda limepata changamoto, umeacha. La tatu limeenda limepata changamoto, na lenyewe pia umeshaacha. Mtu anakuangalia huyu, hapana. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, sio mshabiki sana wa mpira, lakini wakati fulani nilikuwa na rafiki zangu walikuwa wanasema alikuwa anasema ukikutana na mwanamke, kipindi hicho nilikuwa sijaoa, akasema ukikutana na mwanamke ni shabiki wa Arsenal, anasema huyo ni wife material, kwa sababu Arsenal wanapigwa, wana miaka hawajachukua kombe, lakini ni wavumilivu. Yani ni mashabiki ambao wanateseka lakini wamo tu, wanateseka lakini wamo tu. Anasema huyo mtu ni mvumilivu sana, chukua usimwache. Wakuu husadikishwa kwa uvumilivu mwingi. Kwa hiyo kile ambacho ni ndoto yako, ili uweze kuwa na mazao kwenye hicho, vumilia yale ambayo unakutana nayo. Acha tupate nafasi tuliitie jina la Bwana hapa na tuombe. Pale ulipofungua kinywa chako, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesikia neno lako na nimejua ya kwamba moyo wangu unahitaji sana kuwekewa uvumilivu, uvumilivu wa wakati, uvumilivu wa kungoja, uvumilivu wa magumu, uvumilivu wa kukabiliana nayo. E Mungu uliye hai, mambo mengi maishani mwangu yamekosa matunda kwa kukosa uvumilivu. Maisha yangu yamekosa matokeo kwa kukosa uvumilivu. Ninasogea mbele zako, ninaomba moyo wa uvumilivu, ninaomba moyo wa kuvumilia, moyo wa kuvumilia kwa habari ya wakati, moyo wa kuvumilia kwa habari ya magumu, moyo wa kuvumilia, moyo wa kungoja, moyo wa kuvumilia, moyo wa kukabiliana katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Maana nimejua ya kwamba hata ile mbegu nzuri iliyoanguka kwenye udongo mzuri ilizaa matunda kwa kuvumilia. Ninaomba e Bwana, katika jina la Yesu, maisha yangu yawe na matunda. Ninaomba uvumilivu ili maisha yangu yawe na matunda. Ninaomba uvumilivu ili nizae matunda. Ninaomba uvumilivu nizae matunda kwenye biashara. Ninaomba uvumilivu nizae matunda kwenye kazi. Ninaomba uvumilivu nizae matunda kwenye taaluma. Ninaomba uvumilivu nizae matunda kwenye mahusiano na ndoa. Ninaomba uvumilivu nizae matunda kwenye kilimo na mifugo. Ninaomba uvumilivu. Nimeishia njiani, nimeacha kuvumilia maisha yangu yote, nimekosa matunda mpaka leo hii. E Bwana wa mabwana, naomba moyo wa uvumilivu. Yesu ulivumilia, Yesu ulivumilia, naomba kuvumilia. Ulipovumilia hata mauti ya msalaba, hata mauti ya msalaba. Ninaomba moyo wa kuvumilia katika jina la Yesu. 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 Iwe ni kudharauliwa, iwe ni kutukanwa, iwe ni kusemwa vibaya, e Bwana, nipe moyo wa uvumilivu, nipe moyo wa uvumilivu. Iwe ni hasara, iwe ni maanguko, iwe ni Mapigo. E Bwana, nipe moyo wa kuvumilia, iwe ni jambo la wakati, kwamba ni wiki moja, kwamba ni miezi mitano, kwamba ni miaka miwili. E Mungu wangu, nipe moyo wa kuvumilia ili nizae matunda. Nipe moyo wa kuvumilia ili nizae matunda. Nipe moyo wa kuvumilia ili nizae matunda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kuomba, muombe Bwana, muombe Bwana. Maombi yetu yako mawili, lakini ni ombi moja lenye vipengele A na B. Omba uvumilivu kwa habari ya kuvumilia muda, lakini omba uvumilivu kwa kuvumilia magumu na changamoto kuelekea kwenye kuzaa matunda. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasogea mbele zako kwenye hii madhabahu kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako na kila mmoja mahali alipo, e Bwana, kwenye madhabahu hii ya Mwalimu Ezekiel Malando akiwa anafuatilia ibada hii, nawe unajua kuna maeneo mengi amekosa kuzaa matunda kwa sababu alikosa kuvumilia. Ahadi ya kuzaa ilikuwepo, uwezo wa kuzaa ulikuwepo, lakini alikosa kuzaa kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Alishindwa kuvumilia kejeli, alishindwa kuvumilia mateso, alishindwa kuvumilia dharau, alishindwa kuvumilia maneno, akajiondoa mapema. Ndiyo maana maisha yake mpaka leo hayakuzaa matunda. Laiti kama angevumilia yale maneno, leo hii maisha yake yangekuwa na matunda. Laiti kama angevumilia vile vicheko, leo hii maisha yake yangekuwa na matunda. Lakini hayo yamepita. E Bwana, ninajua yako mema mengi mbele yake ambayo umemwandalia, ambayo umemwekea maisha ya kuzaa matunda, lakini ni pamoja na kuvumilia. Kwenye madhabahu hii, e Bwana, ninamwombea mtumishi wako huyu moyo wa kuvumilia mapito, moyo wa kuvumilia changamoto, moyo wa kuvumilia maneno kusemwa, moyo wa kuvumilia dharau na kebei za wanadamu, moyo wa kuonewa pale kazini. E Bwana, katika hayo yote, katika hayo yote, mpe moyo wa kuvumilia, mpe moyo wa kuvumilia, mpe moyo wa kuvumilia, kuvumilia maneno kazini, kuvumilia kejeli, kuvumilia kashfa, kuvumilia kusingiziwa. Mpe moyo wa kuvumilia, mpe moyo wa kuvumilia, mpe moyo wa kuvumilia, mpe moyo, mpe kuvumilia. E Bwana, ninamwombea mbele zako moyo wa kuvumilia, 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 moyo wa kuvumilia katika jina la Yesu Kristo. Yako mambo ambayo amesubiri, ameona muda umeenda, ameona wiki zimeenda, ameona miezi imeenda, ameona miaka imeenda, hakujua ya kwamba kulingana na aina ya mbegu alitakiwa kusubiri zaidi, alitakiwa kuvumilia kwenye muda zaidi. Maana e Bwana, wewe ndio uliyemuumba tembo ukamwekea kubeba mimba miezi 18 mpaka 22, na wewe ndio uliyemuumba ng'ombe kwa miezi 9 anazaa mtoto. Mjulishe huyu ya kwamba anapaswa kuvumilia kwenye hiyo miezi 10, hajachelewa bado. Kwenye hiyo miezi 15 hajachelewa bado, kwa sababu aina ya mbegu aliyobeba, aina ya mbegu aliyonayo inadai muda zaidi. Ninamwombea moyo wa kuvumilia, ninamwombea moyo wa kuvumilia, ninamwombea moyo wa kuvumilia, ninamwombea moyo wa kuvumilia. Pokea moyo wa kuvumilia hizo changamoto, pokea moyo wa kuvumilia kwenye muda. Kanamandere pori ya masaka haziro lonta rakadabayata. Vumilia, roho ya uvumilivu, moyo wa uvumilivu, moyo wa uvumilivu, moyo wa uvumilivu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kama yule mkulima ambaye kwa sababu ya mazao yaliyo ya thamani anavumilia tangu mvua ya kwanza hata mvua ya mwisho. Nami ninakuombea kwa neno la Bwana, wewe kama mkulima, vumilia kwenye muda tangu mvua ya kwanza hata mvua ya mwisho. Kwenye hiyo biashara vumilia na uzae matunda, vumilia na uzae matunda. Kwenye hiyo huduma na kipawa na huo utumishi Bwana aliyoweka ndani yako, ninakuombea moyo wa uvumilivu na ukazae matunda. Ninakuombea moyo wa uvumilivu na ukazae matunda, hata kama itakugharimu kuvumilia muda tena kidogo, moyo wako uwe na utayari na uwezo wa kuvumilia na matunda yapatikane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwanamke awapo katika wakati wa kuzaa huwa katika taabu, huwa katika dhiki, huwa katika uchungu, lakini huyavumilia hayo na kisha huyasahau yote akisha kuzaa mwana kutoka Na furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Ninakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu, uyashinde hayo maumivu, ushinde hiyo fedheha, ushinde hiyo dhiki, maana huko mbele kuna furaha ya vitu kuzaliwa, kuna furaha ya watoto kuzaliwa, kuna furaha ya biashara kuzaa na kuzaliwa, kuna furaha ya taaluma kuzaa na kuzaa heshima kwa jina la Yesu. Vitu vinaenda kuzaliwa. Pokea moyo wa kuvumilia, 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 pokea moyo wa uvumilivu, pokea moyo wa uvumilivu, pokea moyo wa uvumilivu, pokea moyo wa uvumilivu. Kwenye muda ukavumilie, kwenye mapito ukavumilie, kwenye kebehi ukavumilie, kwenye uchungu ukavumilie, hiyo dhiki ukavumilie. Raposata ya mandorobo shanta anota montarika lima yana mateseda hazigi dironta likadabayanta rikalabayado haropa lotara mantara kadabasaya dagirita ritoli mandika karabatila hazopo kota manda rakadabayada baziga rikalina mantoroboshata Aragata mandika karabonta ribatila haziga riga lito ropo koshamanda badagita baginta mandoka kotara hazira likanta mando robo shata. Endelea tu kuomba, mwambie Bwana, naomba moyo wa kuvumilia, naomba moyo wa uvumilivu. Nimeacha kuzaa matunda kwa sababu sikuwa na uvumilivu, nimeshindwa kuzaa matunda kwa sababu ya kukosa uvumilivu, lakini Mungu mtakatifu, kwenye madhabahu hii usiku wa leo, ninaomba moyo wa kuvumilia, ninaomba moyo wa kuvumilia, ninaomba moyo wa kuvumilia ili niweze kuzaa matunda, ili niweze kuzaa matunda. Umeweka mbegu njema ndani yangu na moyo wangu ni udongo mzuri, lakini nimekosa uvumilivu, kwa hiyo nimekosa matunda. Lakini ile mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, umesema hao ni wale ambao wana usafi wa moyo na mioyo yao ni miema, wamelisikia neno, wamelishika hilo neno, wakazaa matunda kwa kuvumilia. Nipe kuzaa matunda kwa kuvumilia. Mahali ambapo nilikosa uvumilivu nikakosa matunda, leo ninaomba uvumilivu, maisha yangu yawe na matunda, taaluma yangu iwe na matunda, huduma yangu iwe na matunda, ndoa yangu iwe na matunda, biashara yangu iwe na matunda, kazi yangu iwe na matunda, kilimo changu kiwe na matunda, kiwe na matokeo, maisha yangu yawe na matokeo. Nimechekwa kwa kukosa matokeo, nimesemwa kukosa matokeo, lakini Mungu wa miungu, lakini Bwana wa mabwana, lakini mfalme wa falme, ndio niko hapa madhabahuni pako, ninakulingana wewe usiku wa leo, ili unipe uvumilivu nikuzalie matunda. Ahadi ya Ibrahimu kuongezeka ilihitaji uvumilivu, nami nimeomba kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Nimezuiliwa kwa muda mrefu kwa kukosa uvumilivu, sikuirithi ile ahadi kwa kukosa uvumilivu. Leo hii kama ilivyokuwa kwa Ibrahim, nami ninapokea kipawa, ninapokea neema, ninapokea nguvu ya kuvumilia mabaya, kuvumilia mapito, kuvumilia changamoto. Nipe Bwana uwezo wa kukabiliana nayo na kushinda, na nizae matunda, nizae matunda, nizae matunda, nizae matunda, maisha yangu yawe na matokeo. Ya da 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 andarakala daba yana mandarabada hazopa konda rabadoba sentere kolada haziropolota rapatala mayanda gadaba koromo shanta rakadaba yada andarikalita manda rakadabasada dayagita mindere korobo shada haropo kota manda rigalipo yada hazagarabalata rabalata rabalata hazagarabalita rimalita rapatala baropa lota manda rabandili morosata bagida baganama manda ragadabayado hazoropolanda rakadabayada hazoropolanda rakadabayada haziri malianta rikorobo shande megadi baranta rikalabayada daropa lota manda rakadabayada. E Bwana, moyo wa uvumilivu, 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 kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, ninamwombea mbele zako kuvumilia, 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 kuvumilia hayo anayopitia. E Bwana, ninaomba moyo wa uvumilivu kutoka kwako. Hawezi peke yake, hawezi peke yake, hawezi peke yake. Anayotendewa ni mabaya, anayotendewa ni magumu, anahitaji neema ya uwezo wa kuvumilia ili aweze kuzaa matunda. Waliompangia ni mabaya, waliompangia ni maovu, waliomwekea ni hila, lakini e Bwana, ninaomba mjalie moyo wa kuvumilia, mjalie moyo wa kuvumilia ili asikose matunda, ili asikose matunda, ili asikose matunda. Kanda rakadobo shantere patila handika rikatilimando robo sata bandora motaki takindi ribotila gadibro kotali payenta rigalila hazoro pokota patapakota hazoro polika katapayata daropo kotamanda rakatapila handiko korilata rikalabayada. Hawezi peke yake Bwana, anayotendewa, kebehi anazopitia, matusi anayopitia, hakuna anayeweza kuvumilia kwa nafsi yake isipokuwa amepokea msaada kutoka kwako. Ninamwombea msaada wako, namwombea msaada wako, mumbie moyo wa uvumilivu. E Bwana, katika jina la Yesu. Amesubiri kwa miaka, amesubiri kwa miezi, amevunjika moyo, amekata tamaa. Ninaomba e Bwana, mjalie muda zaidi tena na nguvu zaidi ya kungoja na kusubiri. Muumbie moyo wa kuvumilia muda, moyo wa kuvumilia wakati. Mjulishe ya kwamba mbegu aliyobeba sio mbegu ya mwezi mmoja, sio mbegu ya miezi miwili, sio mbegu ya miezi mitatu kama wengine. Zao atakalozaa sio zao la kawaida, sio zao la kawaida. Kwa hiyo awe na moyo wa kuvumilia. Ropo satayana mando robo shanda riga lika rika nimandira gitosa hazopo kopaka katopo pokona mayada hazira minde reko robo shanta rabadaya dayagina mindo rokora bashata hazoropo lantere kenda ribatila hegadila minta rika ladabosa bazokotopokoria masharata heropa likamanda rabalata hazoro polata manda rabalida hadeba kindoro koto pokoshakana mayada hazokoto pokonda rikadabalera hegadila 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 rinde rekola indi rikaliga garabalita gerebalita garabalita giribalita garabalata handarakana mayana mande rekoroboshanta mayagana mindo ropo kota manda raga dabayata bayagina mindo robo shata. Hawezi peke yake Bwana, nami ninasimama kama kuhani, ninamwombea moyo wa uvumilivu, ninamwombea moyo wa uvumilivu. Amechoka, aliyopitia ni mengi, lakini Mungu ninamwombea kuvumilia kunakotokana na wewe, kuvumilia kunakotokana na wewe, kuvumilia kunakotokana na wewe. Amepewa maneno yakamfariji, lakini alipokosa kuzaa, alipokosa matokeo, moyo wake ulirudi chini tena. Ninaomba uwezo wa kuvumilia unaotokana na wewe, sio mashauri ya wanadamu, bali shauri lako moyoni mwake, katika jina la Yesu Kristo ninakuombea kwa Bwana, pokea moyo wa uvumilivu kwenye muda, pokea moyo wa uvumilivu kwenye mapito na majaribu, pokea moyo wa uvumilivu kwenye changamoto na magumu, na ukazae matunda kwa jina la Yesu, na ukazae matunda kwa jina la Yesu, na ukazae matunda kwa jina la Yesu, kwenye biashara za matunda, kwenye ndoa za matunda, kwenye uchumi za matunda, kwenye afya za matunda, kwenye kazi za matunda, kwenye kilimo za matunda, kwenye mifugo za matunda, kitaaluma za matunda, kwenye elimu. Nenda ukazae matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninalibariki jina lako, maana kwa uweza wako mtumishi wako huyu anaenda kuzaa matunda bila kujali muda utakuwa wa kusubiri kiasi gani, na bila kujali atapitia magumu kiasi gani, lakini lengo lako ambalo ni yeye kuzaa matunda litatimizwa, maana katika mambo yote atavumilia. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu tuseme amen. Amen. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kufuatilia ibada hii na kushiriki maombi haya. Nikusihi tena kwa neema ya Mungu, pata nafasi ya kuomba hata unapoamka asubuhi. Omba tu, mwambie Bwana, naomba moyo wa uvumilivu, naomba moyo wa uvumilivu, niwe na uwezo wa kuvumilia ili niweze kuzaa matunda. Amen. Basi karibu kwenye sehemu yetu nyingine. Tulikuwa na sehemu ya neno, tukawa na sehemu ya maombi, lakini sasa ni kuombe pia, shiriki ibada hii kwa njia ya sadaka. Shiriki ibada hii kwa njia ya sadaka.
Unaweza kutoa sadaka yako kwenye nambari 0769 30 50 16, 0769 30 50 16. Lakini hiyo ni namba ya Tigo, kwa hiyo ni Yas. Lakini pia unaweza kutoa kwenye nambari 0657 88 92 17. Hiyo ni M-Pesa. Nambari ya Vodacom 06 57 88 92 17. Na kwa wale ambao wako tayari kutoa kwa njia ya benki NMB, akaunti ni 31 91 00 31 60 6, 31 91 00 31 60 6. Jina litakalotokeza ni Ezekiel Anania Obedi. Narudia tena nambari ya Tigo ama Mixx by Yas, unaweza kutoa sadaka yako kwenye nambari 0769 30 50 16, 0769 30 50 16. Nambari ya Vodacom M-Pesa ni 0657 88 92 17, 0657 88 92 17. Lakini account number NMB 31 91 00 31 66. Jina ni Ezekiel Anania Obedi. Basi wakati unatoa sadaka yako, niombe kwa ajili ya sadaka na kufunga ibada hii. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako hawa ambao wameshiriki kusikiliza neno, wameshiriki maombi na sasa wanashiriki kwenye sadaka, wakikutolea wewe kwa mioyo ya shukrani na imani. Ninaomba e Bwana uipokee dhabihu na sadaka ya kila mmoja. Ninaomba e Bwana uipokee na kuibariki sadaka ya kila anayekutolea. Mtendee mema, mpe moyo wa uvumilivu kwa sadaka hii, na ukumbuke chanzo cha mapato yake, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni ajira, iwe ni kilimo, iwe ni mifugo, iwe ni ndugu, popote ambapo anapata mapato yake na kukutolea sadaka hii, Baba, ninaomba mbaraka wako umfuate na akaone matunda, akaone maongezeko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zaidi ya hayo, e Bwana, ninawaweka watoto wako na watumishi wako hawa mikononi mwako usiku huu, nikiamini utawalinda, utawatunza, utawatetea, utawasaidia, utawashindia. Wataamka wakiwa salama, wakiwa na nguvu tele kwa ajili ya majukumu yao mbalimbali, na jina lako litapata heshima na utukufu. Asante Bwana, maana utawatendea mema. Na kwa ajili ya siku hizi chache ambazo zimebaki hapa mbele, ninamwombea mtu huyu, we Bwana, asikose kwenye siku hizi za mwisho, ili nguvu zako nyingi ziweze kudhihirika kwake, ili uwezo wako wa ajabu uingie ndani yake, naye akawe na maisha yanayozaa matunda. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, tunaamini na kushukuru. Amen. Amen. Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kushiriki ibada hii kwenye neno, kwenye maombi, lakini pia kwenye sadaka. Kesho napo majira kama ya leo tutakuwa hapa madhabahuni kuanzia majira yale ya saa 4, na neema ya Mungu itakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia. Endelea kusambaza linki hiyo, endelea kusambaza ujumbe huo ya siku hizi 14 za kuzaa matunda, na tukiwa tumebakisha takribani siku 2 peke yake. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema. Wakati wowote ulikuwa nami Mwalimu Eliamini Mchome. Asante, neema ya Mungu isikupungukie mpaka kesho tena. Uwe na usiku mwema. Amen.